Ndugu zangu katika iman, wa mina thamarati lil'amali salih, na miongoni mwa matunda ya kufanya amali njema au amali ambayo ni nzuri ya kumridhisha Allah jalla fi ula, takfiru sayyiati wa tabdiluha hasanatin, ni kufutwa yale madhambi mwanadamu aliyoyafanya, ni kufutwa yale makosa ambayo mwanadamu aliyoyafanya na kwenda kubadilishwa makosa yale kuwa ni mambo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule ambaye atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa umeyafanya machafu, baada ya kuwa umeyafanya mabaya, mambo ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi ula, baada ya kuyafanya mambo hayo ukakumbuka ya kwamba umefanya makosa, ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amana wa amila amalan saliha, na mtu huyo akawa ni mwenye kuamini, baada ya kuamini akafanya matendo yaliyokuwa mema. Allah jalla fi ula anasema kumzungumzia mtu huyo, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Allah jalla fi ula atakwenda kuyabadilisha maovu yao kuwa ni mema yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena mwingi wa huruma. Hii ni Suratul Furqan aya nambari 70. Wapenzi katika imani, ebu angalia matunda ya yule ambaye mwenye kuyafanya mambo mema. Hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, na wale ambao ni wabora wanaokosea ni wale wenye kutubu kwa Allah jalla fi'ula. Wakati ule umeteleza ukazini au ukala riba au ukasengenya au ukafanya jambo ambalo la kumkasirisha na kumuudhi Allah jalla fi'ula, ukakumbuka ya kwamba umefanya makosa, ukarudi kwa Allah jalla fi'ula, ukaweza kutubia tauba ambayo ni safi, toba ambayo inaambatana na masharti yaliyowekwa na maulama, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuyabadilisha yale maovu uliyoyafanya yanakuwa ni thawabu na mema mbele ya Allah jalla fi'ula. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, inni la a'rifu, hakika yangu mimi Muhammadi ninajua, akhira ahli nnari khurujan minan nar, watu wa mwisho katika moto ambao watatoka kwenye moto. Wa akhira ahli ljannati dukhulan liljanna, na watu wa mwisho wa peponi ambao wataingia kwenye pepo ya Allah jalla fi'ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam hayasemi haya kwa utashi wake, hayasemi haya kwa matamanio ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hawezi kuzungumza maneno ya matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo hii ni ilmu ambayo amepewa na Allah jalla fi'ula. Anasema hakika yangu mimi najua watu wa mwisho wa motoni kutoka motoni na watu wa mwisho wa peponi kuingia ndani ya pepo ya Allah jalla fi'ula. Rajulun yu'ta bihi yawma alqiyama, ni mtu ambaye ataletwa siku ya Kiyama. Fayuqalu, Allah subhanahu wa ta'ala Atakwenda kuwaambia malaika wake, a'ridu alayhi sighara dhunubihi, ebu muonyesheni yale madhambi yake madogo, warfa'u anhu kibaraha, na muyafiche yale madhambi makubwa aliyoyafanya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kuiona huruma yake kwa wale ambao wenye kuyafanya matendo mema, kwa wale ambao wenye kuyafanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, lakini wakawa ni wenye kuteleza wakamkosea Allah jalla fi ula. Allah anakwenda kuonyesha huruma yake kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema kuwaambia malaika wake, a'ridu alayhi sighara dhunubihi, muonyesheni, mleteeni, mumuonyeshe yale madhambi yake madogo aliyokuwa akiyafanya mja wangu duniani. Warfa'u anhu kibaraha, na muweze kuyaficha yale madhambi makubwa aliyokuwa akiyafanya duniani. Fayuqalu lahu, ataambiwa mja yule au mwanadamu yule, amilta yauma kadha wa kadha kadha wa kadha, ulifanya siku fulani na siku fulani, ulifanya jambo fulani na jambo fulani. Wa amilta yauma kadha wa kadha kadha wa kadha, na ulifanya siku fulani na siku fulani jambo fulani na jambo fulani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamisha malaika wake wamkumbushe yule kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumfichia yale madhambi makubwa hayaoni, anayaona yale madhambi ambayo ni madogo, ya kwamba duniani uliweza kufanya siku fulani na siku fulani jambo fulani na jambo fulani, yani mambo ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, mambo ambayo ya kumuasi Allah jalla fi'ula. Fayaqulu, atasema mwanadamu huyo, naam, ndiyo ya Allah, niliweza kuyafanya yote hayo. La yastati'u an yunkira, hawezi kukataa na kupinga hata dhambi moja ambalo analoelezwa na malaika wale. Wa huwa mushfiqun min kibari dhunubihi, na wakati huwa anajionea huruma na kujisikitikia kutokamana na madhambi yake makubwa, an tu'rada alayhi, wakati atakapodhihirishwa na kuletwa mbele yake. Ikiwa madogo anaelezwa, anahofia, je, yale madhambi makubwa yatakapoletwa mbele yangu Allah atasema maneno gani? Fayuqalu lahu, ataambiwa wakati huo, baada ya kuonyeshwa madhambi yake madogo, baada ya kufahamishwa makosa aliyoyafanya kwenye dunia, fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasana. Allahu akbar! Angalia huruma ya Allah jalla fi'ala. Allah anamwambia, hakika kwa ajili yako mahala kila ulipolifanya ovu, kila ulipolifanya kosa, hasanatan, tunalibadilisha linakuwa jema. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, ataanza kusema mwanadamu, ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, amiltu ashyaa la araha hahuna, hakika nimevifanya vitu ambavyo hapa sijaviona ya Allah. Kumbukeni, anapata huruma ya Allah ikiwa Allah amemfichia yale madhambi makubwa hakuonyeshwa, bali ameonyeshwa madhambi madogo. Kisha baada ya hapo Allah anamwambia, katika kila ovu na chafu ulilolifanya tumekwenda kulibadilisha kulifanya ni jema lako leo. Kisha anashangaa, lakini Allah umenionyesha madhambi madogo, kuna dhambi fulani na fulani sijaliona hapa ya Allah. Lakini huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala inamuweka huru na moto wa Jahannam. Angalia matunda ya mtu mwenye kufanya matendo mema. Nani ambaye leo hajamkosea Allah jalla fi'ula? Nani ambaye hajafanya kosa katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anakwenda kupa riziki, Allah anakupa afya, Allah anakupa hewa yake bure, Ni mara ngapi mimi na wewe tunamuasi Allah jalla fi ula kwa kupitia neema zote hizi? Ndugu zangu katika imani, yule ambaye mwenye kuyafanya matendo mema, mwenye kuyafanya yale matendo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, ana nafasi ya dhahabu siku ya Kiyama kwenda kubadilishiwa yale maovu yake na Allah, Allah kuyafanya kuwa ni mema yaumal qiyama. Allah tujalie tuweze kufaulu katika dunia yake na akhira. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2485.